Mkono ya magavana nchini, wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia wamejitokeza na kukariri umuhimu wa fedha hizo, huku wakionekana kupinga hatua hiyo ambayo wamesema huenda ikaathiri pakubwa elimu ya wanafunzi kutoka jamii zisizojiweza nchini. Isaac Famba ameandaa taarifa ifuatayo.
Tangu kuanza kwa mpango wa fedha za basari nchini, asilimia kubwa ya wanafunzi kutoka jamii zenye kipato cha chini wamefaidi pakubwa, hatua ambayo imechangia idadi ya wanaojiunga na vyuo mbalimbali kuongezeka nchini. Hali hii sasa imewafanya baadhi ya wazazi kaunti ya Trans Nzoia kujitokeza na kusifia mpango huo, huku mjadala wa kuondoa fedha hizo mikononi mwa magavana zikipingwa vikali.
Kwa maana hapo nyuma hatukuwa tunapata basari, na mzazi alikuwa anapeleka shule mtoto, hakuna basari, inabidi mtoto anakaa nyumbani anaenda kibarua. Lakini saa hizi muhimu ya mwenye iko ya maana, mtu mwenye achiwezi amefaidika kwa ajili ya mtoto yake kwenda shule na umeenda mpaka university. Naona ya kwamba hiyo ndio muhimu.
Nashukuru Mungu kwa sababu watoto wetu wamepata nafasi hii na sasa watafanya vizuri, na ninaahidi kuwa hata mtoto atafanya vizuri, atatia bidii kwa sababu hii imeonyesha jinsi serikali inavyotujali.
Wakikuja waangalie kutoka chini hadi juu, na pia wasikuje kukazia serikali ya kaunti ati governor asitutolee basari, asini watoto wetu wasisome. Yeye atutolee basari, tunataka watoto wetu wasome na tufanye nini, tuendelee mbele.
Baadhi ya wawakilishi wadi akiwemo Martin Jamanuru wa wadi ya Nabiso kaunti ya Trans Nzoia amesema kuwa kufuatia uzingatifu bora wa matumizi ya fedha hizo, mpango huo sasa umeonekana kuinua hadhi ya elimu nchini.
Ni mambo ambayo kama viongozi tunajaribu kujadilia katika kuweka sheria kutokea katika kaunti zetu, ili seneti ambayo inajaribu kuprotect, ambayo ni mamlaka ya kuprotect devolution, ihakikishe kuwa hizi sheria zinalinda wananchi ambao wana mamlaka zaidi juu yetu, ili tuhakikishe wananchi wetu wanaweza kufaulu. Katika mwaka huu wa kifedha tuko na zaidi ya milioni 150 ambayo tumetenga katika bajeti yetu ya kuhakikisha watoto wetu wanapata elimu bora katika mashule zetu zote za bweni.
Serikali kuu sasa imetakiwa kutoa nafasi kwa mpango wa ugatuzi kufanikishwa kikamilifu mashinani, ambapo mpango huu utasaidia kuinua maisha ya watu hasa kupitia ufadhili wa elimu bora kwa wote.
Serikali kuu iweze kuipa nafasi devolution iweze kufanya kazi, kwa sababu unapoangalia asilimia 100 kutoka kwa asilimia 100 ambayo inasanywa nchi mzima, we only get 15%, so it's like 85% remains with the national government. Therefore, it's just prudent that in my view, even that percent should go up to 25 or 30, so that actually devolution can work for the betterness of our people.
Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Kutoka Trans Nzoia sasa.